Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe ni 11 mwezi ni wa 3 mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba ATCL ya baini Airbus ndege zake kutoruka yaifikisha AFALA. Okay, yafikisha AFLA. Okay. Naam, hapa nasema kwamba makosa ya sheria janga kwa taifa. Ni katika uchunguzi umebaini makosa ya mahakimu, waendesha mashtaka na wapelelezi yamegeuka janga kwa jamii kwa watuhumiwa wa makosa ya ubakaji na ulawiti, hasa kwa watoto kushinda kirahisi licha ya ushahidi kuwapo. Hivyo kesi za ubakaji, ulawiti zaongezeka kwa kasi, mahakama ya kili. Okay, taifa na ukiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 na wa 5 kuhusu makosa ya sheria janga kwa taifa. Okay, naam, hapa inasema kwamba Lwaitama atoa masharti yake kuwatetea kina Mdee. Ni taarifa kutoka kule jijini Dar es Salaam, ambapo huyo ni mjumbe wa bodi ya wadhamini ya Chadema Dr. Azubel Lwaitama amesema wabunge 19 wa viti maalum waliovuliwa wanachama wakitoka bungeni atakuwa wa kwanza kuwatetea ili waweze kurudi. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6 kuhusu huyu mjumbe wa bodi ya wadhamini wa Chadema Lwaitama atoa masharti yake kuwatetea kina Mdee. Okay, hapa nasema kwamba makombola ya ACT Wazalendo yaibua CCM. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 6. Okay, na mezani katika zako la Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele nalo linatupasha kwamba ACT yasema serikali ichukue hatua kukabili bala la njaa nchini. Okay, huku nako kesi ya kina Mdee, maswali 30 yaliyoibua siri kotini. Mbowe alimuita Mdee Nairobi, alilia nini? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, naye Chongoro asema mabosi wazembe watawekwa pembeni. Okay, na Nipashe tugeza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatupasha kwamba Nabi aonya mastreka Dar es Salaam Yanga African ikivaa Geita Gold. Hiyo ni wakati Yanga ikijiandaa na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Geita Gold Football Club utakaopigwa kesho, na hivyo kocha mkuu amesema Bwana Nabi kuwa hakufurahishwa na tabia ya ubinafsi iliyokuwa inafanywa na baadhi ya wachezaji wake kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Real Bamako ya Mali. Okay, na huku nako wanasema Simba kunguruma Manungu yajipanga kubeba pointi 3 dhidi ya Mtibwa Sugar ili kupata morali ya kuivaa Horoya. Okay, nam Uhuru kweli daima ndio gazeti ambayo ninalo hapa katika habari picha hapo, ukiona ukurasa wake wa mbele, huyo ni mafanikio ya idadi kubwa ya magonjwa ya watoto yamepungua kutokana na uelewa wa jamii. Hivyo undani wa daktari bingwa wa kwanza Profesa Esther, yule daktari bingwa wa kwanza nchini Profesa Esther Mwaikombo ameeleza mambo 6 katika utendaji wake wa kazi, zikiwemo changamoto mbalimbali alizopitia wakati akitetea majukumu yake. Taifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Kunako Dr. Mwinyi asema zaidi ya kufungua milango ya uwekezaji Zanzibar. Okay, Rais Mwinyi zaidi ya kufungua milango ya uwekezaji kule Zanzibar. Kunako Balozi Batilda achochea zao la kakao kule Tabora. Okay, na Uhuru tukiza nyuma upande wa michezo inasema kwamba Tanzania yateuliwa mjumbe Wa madola. Hivyo waziri Dr. Pindi Chana ampa 5 mayai. Okay, naam. Huku nako Simba Mtibwa Sugar ni hapatoshi. Huku nako Yanga Sports Club kuifanya Geita Gold daraja la Horoya. Okay, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti na hapa mezani yenyewe katika kurasa zake za mbele kabisa kwenye habari kuu, tukianza kulinyumbua linatujuza kwamba IGP na wenzake waomba zuio uchunguzi wa kifo. Tefeno pia utaipata ukurasa wa 4. Huku nako mume aua mke amzika chumbani, ni wapi na imekuwaje? Tefeno kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 5 gazeti lako hili la Habari Leo. Abasema kwamba Dr. Mwinyi abana watendaji uwekezaji, aagiza wanaokwamisha wapelekwe kwake. Zipa yasajili miradi ya ajira 13,500. Okay, naam. Huku nako Majaliwa asema tumieni fursa kidijiti kukuza uchumi. Naye Dr. Rwaitama azidi kufunguka kesi ya Mdee na wenzake. Tefeno pia utaipata ukurasa wa 18. Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, nasema kwamba ni Shilole awavuta vijana 160. Okay, naam. Huku nako Simba Mtibwa ni bara. Aha. Mezani na kora wa Machinga, sauti ya wanyonge, Jumamosi ya leo Machi 11 mwaka 2023, katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba miaka miwili ya Rais Samia, TARURA yazidi kuboresha miundombinu ya barabara. Wajumbe wa baraza la wafanyakazi TARURA wafanya ziara wilayani Mkalama kushuhudia daraja lililojengwa kwa mawe. Hivyo mhandisi Amboka asema kuwa lengo la ziara hiyo ni kuwapatia elimu na mafunzo wajumbe hao ili kuhakikisha teknolojia inasambaa nchi nzima. Okay, naam. Hapa sema Kassim Majaliwa sema wanawake jitokezeni katika fursa ya uchumi wa kidigitali. Okay, naam. Wamachinga tugeuza nyuma upande wa michezo inatujuza kwamba Ruvu Shooting ya ichapa Mbeya City 2-1 kule katika viwanja vya Sokoine, na Opa Clement aanza kazi katika klabu mpya kule Uturuki. Okay, na Simba watamba kuchukua pointi 3 mapema kwa Mtibwa hii leo. Na mwana spoti kata kiu ya michezo na burudani, huyo ni mwana wa dimba la michezo na burudani katika kurasa zake za mbele kabisa hapa tukilinyumbua, tukianza na leo Jumamosi saa 10 kamili ni Simba Sports Club versus Mtibwa Sugar, ambao ilo game tana itapigwa pale katika uwanja wa Manungu. Bila kusahau kesho Jumapili saa 12:15 ni Dar es Salaam Yanga African versus Geita Gold, ambayo hiyo mtana utapigwa pale katika uwanja wa Azam Complex. Yao ni wanarambaramba vijana kutoka kule Chamanzi jijini Dar es Salaam. Mtanange utapigwa saa 12:15, ni Yanga versus Geita Gold. Katika weekend ya karata tatu, karata dume ni Brazili ala kiapo Mayanga agoma, huku nako Minziro naye apiga mkwala, Nabi asema njooni. Bila kusahau katika ligi kuu bara leo siku ya Jumamosi ni Namungo versus Prison, Tanzania Prison, ambayo game itapigwa saa 1 kamili usiku katika viwanja vya Majaliwa. Huko nako Simba Fili asema Simba kuna kitu. Okay, Simba Yanga zafunika kule Kafu. Okay, naam. Hapa Nabi asema Mzize kimeeleweka. Nabi asema huyo striker Mzize kimeeleweka. Okay, naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti tunayosikia leo siku ya Jumamosi ikiwa tarehe ni 11 mwezi ni wa 3 mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kila asubuhi na mapema mubashara kabisa naweza kuleta vichwa vya habari hivi katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakia weekend njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.